Ni kitu ambacho ni cha aibu sana mwanaume anapokuwa anadhalilika, na kimekuwa maarufu sana mtaani sasa hivi kwamba mwanaume mwenye uume mdogo anamuita na kibamia. Kibamia neno ambalo limeanza siku za nyuma kidogo. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kinatia sana aibu, na wanaume wengi ambao wamekuwa na kumbwa na tatizo hilo imewalazimu hata wakati mwingine kwenda kutafuta kujihusisha na yani kutimiza haja zao kwa wanawake ambao wanajiuza au wanaishia kufanya punyeto kwa sababu wanaogopa kujihusisha kimapenzi na wanawake ambao wanawafahamu, kwa sababu wanaweza wakadhalilika baadaye, wakaanikwa juani kama endapo labda mahusiano yao yatavunjika kwa sababu ya hali walionayo, labda kwamba ya uume au ukubwa wa maumbile yao kuwa madogo sana. Ndiyo somo la leo. Hebu hakikisha kwamba umesubscribe kwanza kwenye channel yetu hapa ili tuweze kuendelea kwa pamoja kama familia moja ya Nature Care. Ukubwa wa tatizo hili, kuna watu wengi ambao wanafanya hivyo, lakini wanakabiliana matatizo haya kwa namna moja au nyingine. Na kulingana na matokeo ya utafiti yaliyofanyika na shirika la British Journal of Urology International, hii ni shirika la kiutafiti la kimataifa la Uingereza, wanasema wastani wa uume wa mwanaume ni nchi 5.1. Yani wastani ukichukua wanaume wengi duniani yani ukubwa wa maumbile yao ni nchi 5.1 ambayo ni sawasawa na sentimita 12.9. Na watu ambao wanatakiwa kuzungumzwa kuwa wana shida hiyo ya kibamia au wana shida ya maumbile madogo ni wale ambao wana ukubwa wa chini ya nchi 3, yani kuanzia nchi 3 kwenda chini ama sentimita 7.5. Na wanaume hawa duniani wapo kwa asilimia 0.6. Ndugu mpenzi mtazamaji, hakikisha kwamba umeinoti hiyo. Sio wengi kama ambavyo watu wengi wanafikiria na watu ambavyo wanachukulia. Asilimia 0.6 ni wachache, wachache, wachache sana. Yaani ni wachache mno. Kwa hiyo sio tatizo kubwa sana kama ambavyo, lakini kulingana na utafiti huo pia walisema asilimia 85 ya wanawake waliridhishwa na maumbile ya wenzi wao. Lakini tofauti na asilimia 45 ya wanaume walionekana kuto kujiamini maumbile yao wenyewe. Kwa hiyo walikuwa wanasema kwamba oh bwana, mimi nina shida, maumbile yangu ni madogo, lakini utafiti uligundua na kuonesha hivyo. Unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukapima na kuona kwamba maumbile yako yana ukubwa gani. Unaweza ukachukua ile futi kamba au tape measure, alafu ukapima kuanzia juu kabisa kwenye kichwa cha maumbile yako juu kabisa, alafu unapima mpaka kwenda kwenye shina kabisa chini, karibu na ngozi, unapima kwenye juu pale, yani kwa upande wa juu. Kwa hiyo kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye shina kule kwenye ngozi kabisa. Kwa hiyo unapima wakati uume ukiwa umesimama, sio ukiwa umelala. Na hatupime ukiwa umelala kwa sababu maumbile yanatofautiana sana na yanakuwa yanabadilika badilika ukubwa wake kutokana na mazingira ya joto, baridi, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatupimi yakiwa yamesimama, yamelala. Na kuna wengine ambao yakiwa yamelala yanakuwa ni madogo, ila yakisimama yanakuwa ni makubwa sana. Na kuna wengine yakiwa yamelala yanakuwa ni makubwa, lakini yakisimama yanabaki hayaongezeki sana. Kwa hiyo ndio maana tupime yakiwa yamelala, lakini pia hayafanyi kazi yakiwa yamelala. Ndio essence sana ya kuzungumzia kwamba kwa nini hatupimi yakiwa yamelala. Kwa hiyo vipimo hivi ninavyovizungumza ni kama ukiwa umefanyaje, kama ukiwa umesimama. Sasa kuna sababu ambazo zinaweza zikapelekea mtu kuweza kupata tatizo hilo, na lazima uzinoti. Kitu cha kwanza ni magonjwa ya utotoni, kwa sababu mtoto anapokuwa anakua ndivyo ambavyo pia viungo vingine vinakuwa ikiwa pamoja na maumbile hayo ya kiume. Kwa hiyo maana yake ukuaji wake unahitaji sana hormones ama kemikali, vichocheo vya mwili. Kuna homoni ambazo zinazalishwa na tezi za pituitary, hypothalamus. Homoni zingine zinazalishwa kwenye korodani kwa maana ya testosterone. Ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa wa sehemu hiyo ya kiume. Na kwa hiyo maana kama kukitokea shida, mtoto akawa na shida katika sehemu mojawapo ya uzalishwaji wa hizi homoni, pia mtoto anaweza akapata matatizo kama hayo ukubwani. Lakini pia mchezo wa punyeto nimezungumza mara kwa mara kwamba pia inasababisha misuli kudhoofu na kusinyaa, na hivyo mtu kuonekana ana maumbile madogo sana. Lakini chango la uzazi pia ni sababu mojawapo, na kurithi. Unapokuwa unazaliwa ni kwamba umerithi vinasaba vya asili kutoka kwa wazazi wako ama ndugu zako, na hivyo unavyoonekana kwamba wewe ni mrefu, mfupi, mwembamba, mweusi, Mwafrika, ni kwa sababu ya hivyo vinasaba ambavyo ndio vinakutambulisha wewe kuwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo pia hata ukubwa wa maumbile yako ya kiume pia inaweza ikawa yamesababishwa au yamekuja kutokana na urithi ulioupata labda kwa babako au kwenye ukoo wako. Lakini swala la kitambi pia lazima tulizungumzie. Kitambi kinapokuwa kinakuwa, yale mafuta yanaziba sehemu ya uume, na hivyo inaweza ukaonekana ni mdogo kwa kiwango fulani, japo sio kwa wote, lakini imeonekana kuwa hivyo kwa baadhi ya watu. Lakini swala ambalo naweza nikalipigia mstari ambalo ndio linasumbua watu wengi sasa hivi ni swala la mtazamo. Watu wengi wana mtazamo ambao kiuhalisia sio sahihi kuhusiana na swala hili. Unajua, kwa wengi ambao wanasumbua tatizo hili, kuna vitu vile ambavyo vinasumbua. Kitu cha kwanza, unapokuwa unaangalia maumbile yako kutoka juu, maana unapokuwa umesimama unaangalia kuelekea chini, mara nyingi huwa yanaonekana ni madogo tofauti na unavyoangalia kwa upande. Ndio maana watu wengi akimwangalia mwenzake anasema da, ya, hasa akijilinganisha na yeye anasema ui, kitu kidogo sana. Lakini kiuhalisia sio. Ukiamua kwenda ukasimama mbele ya kioo ukajiangalia, utakuta kumbe tu ni kawaida, ni kama alivyo tu watu wengine. Kwa hiyo usipate shida kuhusiana na hilo. Alafu swala lingine ni kwamba kuna watu ambao wanajilinganisha na watu ambao wanawaona kwenye picha ama video za pornography. Kuna wataalamu sana wa kuangalia hivyo vitu. Sasa anavyoangalia wale wasanii na akijaribu kujilinganisha na yeye, yani anakuwa hana amani kabisa. Anaona kwamba anaweza tayari amekuwa na shida. Na hii wakati mwingine inakuwa inasababishwa na wenzi wao ambao ni wahanga wa hii mitazamo, na maanisha wanawake. Kwa hiyo manake anapokuwa amemwona mwenzi wake ana kitu kama hicho, anaanza kumdhalilisha, bwana wewe una shida na nini na vitu kama hivyo. Lakini kiuhalisia sio sawa sawa na wala sio kweli, kwa sababu tendo la ndoa sio vita wala sio kukomoana. Mungu ameweka kwa ajili ya kuleta furaha, lakini pia kwa ajili ya kuendeleza uzao. Kwa hiyo swala la ukubwa wala sio swala ambalo ni la msingi sana na la kung'ang'ania kila mmoja anakuwa hajiamini. Kwa hiyo swala la msingi tu ni kujiamini hivyo ulivyo, upo sahihi na unaweza ukafanya vizuri na mahusiano yako yakawa yenye furaha. Hebu subscribe kwenye channel yetu, tuendelee kujifunza masomo kama haya.